Karibu kwenye ulimwengu wa kimichezo, karibu kwa taarifa za kimichezo kama ambavyo zimejiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Mimi ni Top Score Red Foot, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles, na kupitisha kwenye yale ambayo yanajiri kwenye viunga vya kimichezo kwa siku ya leo. Tunafahamu kile ambacho kimetokea katika michezo ya kuwania kufuzu AFCON 2025, ambapo miongoni mwa timu ambazo zimecheza siku ya jana ni pamoja na Taifa Stars ambayo imecheza mchezo wake wa pili dhidi ya Guinea na ikiwa ugenini kule nchini Ivory Coast, ambako Guinea wanatumia uwanja huo kama uwanja nyumbani. Wakaweza kuitwanga Guinea kwa mabao 2-1, mabao ya Faisal Salum pamoja na Mudathir Yahya. Basi Zanzibar Finest na Zanzibar Greatest wakiweza kufanya yao katika mchezo huo muhimu. Huenda ni alama tatu ambazo zilikuwa hazijatarajiwa kutokana na performance ya Taifa Stars jinsi ambavyo ilikuwa hususan katika mchezo huo wa jana ukiwa unaendelea dakika za mwishoni kabisa mpaka kuja kupata bao la pili. Walitangulia kufungwa pia, na ilikuwa ni moja kati ya comeback matata sana ambayo imeweza kufanyika hapo jana, na spirit ya wachezaji katika kupambana imeweza kuonekana, na dakika za mwishoni ndiko ambako Taifa Stars walionekana kuongeza kitu na kuutawala mchezo na kutumia vizuri nafasi ambazo walizipata, lakini pia kutengeneza nafasi na kuzitumia kama ambavyo imeweza kuonekana. Alama hizo tatu sasa zinaweka Taifa Stars katika kundi H, alama zao wakiwa na nafasi ya pili kwenye kundi hilo na wakiwa na alama zao 4, wakiwa hawajapoteza mchezo, wakiwa wametoa sare mchezo mmoja nyumbani dhidi ya Ethiopia na kushinda mchezo mmoja na kusanya jumla ya alama 4, huku Kongo wakiwa ndio vinara wa kundi hilo wakiwa wameshinda michezo yote miwili wakiwa wamekusanya alama zote 6 za michezo miwili, wakimfunga Guinea lakini pia wakimfunga Ethiopia hapo juzi kwenye mchezo uliochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambako Ethiopia waliamua atumie mchezo huo na uwanja huo kama uwanja wa nyumbani. Sasa Stars yakienda hivi, maana yake itakuwa ni hesabu nzuri tu, kwa maana yeye yupo na alama 4 na anayefuata ambaye ni Guinea, ni Ethiopia yuko nafasi ya tatu akiwa na alama 1, Guinea akiwa hana alama, akiwa na bluza mkia nafasi ya 4 kwenye kundi hilo la Taifa Stars. Maana Stars ili kujiweka kwenye mazingira mazuri anahitaji kushinda mchezo unaofuata, ambapo itabidi amfunge Ethiopia nyumbani kwake, amfunge Guinea hapa nyumbani. Manake hiyo ni michezo ambayo huenda akawa na uhakika wa kuweza kuondoka na alama walau tatu tatu na kutengeneza nafasi nzuri zaidi kwenye kundi hilo. Vinginevyo inaweza kawa ngumu pia kupata na alama 6 kwa DRC Congo. Si rahisi kwa namna ambavyo wameshamiri vikosi vya wachezaji wenye uwezo mkubwa, namna ambavyo wanaonekana si rahisi kuweza kuifunga Congo DRC. Hivyo matumaini makubwa yapo na yapo kwa 90% hivyo hivi sasa, na anachohitaji ni michezo ijayo kujipanga vizuri na kuweza kumkamua Ethiopia, lakini pia kumkamua Guinea nyumbani. Sasa baada ya mchezo huo, kutokana na kiwango kizuri ambacho anaendelea kukionyesha mchezaji wa Azam FC Faisal Salum Fei Toto kiasi cha kufunga hapo jana katika mchezo huo, lakini pia kupiga shuti ambalo liliweza kupanguliwa na hatimaye akaweza kufunga hapo, kupiga pasi ambayo ilimshinda beki na ikamkuta Faisal akapiga shuti ambalo liliweza kupanguliwa, lakini pia Mudathir akaweza kumalizia mpira ule. Ni kiwango kizuri ambacho amekionyesha Faisal Salum. Baada ya kuonyesha kiwango hicho kizuri, nimeona waziri wa fedha ambaye pia yupo kwenye bodi ya wadhamini, ni mjumbe wa bodi ya wadhamini ya Young Africans Sports Club ya Young Africans, Mwigulu Nchemba, Dr. Mwigulu Nchemba. Yeye Dr. Mwigulu ameweka chapisho kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii na kuweza kuandika hiki ambacho amekiandika kuhusiana na Fei Toto, kitu ambacho wengine na wadau wengi wanaendelea kuitafsiri kwa namna ya tofauti, jinsi ambavyo wameona. Mwigulu Nchemba yeye ameandika, mwanangu bwana, ulifunga goli la muhimu sana katika mechi muhimu sana jana. Anyway, hii ni kawaida yako, ndivyo uliifanya ukiwa mitaa ya Jangwani Ndivyo unaendelea kufanya mitaa ya Chamazi, ulifanya makubwa Jangwani na Chamazi. Mwanangu, kwani vipi ukimaliza kabisa mitaa yote Dar es Salaam, yani mpaka mtaa wa Msimbazi kabla ya kuja Singida? Si baba kasema congrats Maisani. Akaandika hivyo Mwigulu Nchemba kupitia ukurasa wake huo wa Instagram ambako niko nao hivi sasa kuhusu chapisho hilo ambalo ameliandika kwamba kwa nini asiende Simba. Nikaona baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema huenda msimu ujao Faisali akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo amekuwa akipigiwa chapuo kwamba huenda akajiunga, na hivi karibuni Simba walituma ofa kwa Azam ambayo haikubaliwa. Hashimu Ibwe akakomenti akasema Singida mbali sana mkuu, Chamazi yatosha, akaweka emoji za kucheka. Mwingine ni Wilson Oruma akaandika hapa hivyo Cross, wanashangaa kwa nini hayupo kwenye Ballon d'Or. Mwingine akasema kituo kinachofuata anatoa pale Simba, we are waiting for, akaweka hivyo. Lakini mwingine akaandika he, waziri wa fedha amalizie wapi, mbona kama siamini unachokisema. Mwingine akaandika baada ya waze Ulaya au hata Uarabuni, ninyi mnamwazisha Simba na Singida Stars. Mwingine akasema, akacheka kwa kusema ha ha ha, mheshimiwa umehamia Simba nini? Sikuelewi, kuanzia Simba Day unaposti sana kuliko wananchi, huku akiweka nyuma emoji za kucheka. Huyu anaitwa Gurandi. Lakini mwingine akasema baba akasema mimi nabisha kama nani, huyo ambaye akaweza kuandika hivyo. Lakini mwingine akaandika hakika baba hapingwi. Mwingine akaandika hata kama una F3 lazima utakuwa umeelewa. Mwingine akaandika mbona ghafla sana. Mwingine akaandika goli muhimu ni la Mdathiri la mheshimiwa. Mwingine akasema huyu msimu ujao ni mnyama mpwa Mwigulu Nchemba kamtagi. Sogidogi huyo amejiita hivyo. Lakini mwingine akaandika Watanzania hivyo ndivyo ambavyo komenti nyingi zinaonesha. Mwingine akasema yes Faisal, ushauri wa baba uzingatiwe tafadhali. Mwingine akaandika limeisha hilo. Mwingine akasema baba umeshtukia issue nini? Maana hata kama nina G sio F, umetupa kodi ya endapo. Mwingine akasema timu ya taifa imefanya kazi nzuri sana, wanastahili pongezi sana. Mwingine akaandika ala mjali achukuliwe Ulaya. Mwingine akasema kiongozi huyu kijana tunamhitaji tena pale Jangwani haraka iwezekanavyo. Hizo ni komenti za wadau mbalimbali wa michezo ambao wamekomenti kupitia ukurasa wa Instagram wa waziri wa fedha na mjumbe wa bodi ya wadhamini ya Young Africans Yanga Sports Club Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Hivi ndivyo ambavyo katika yale ambayo yamejiri kwenye upande wa michezo, na mimi nimeamua nikupitishie kwa namna ambavyo yameweza kujiri siku ya leo. Zaidi kwa karibu nasi kwa kukumbuka kusubscribe UhondoTV na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri kwa uzuri kabisa.